Jamani, mbio ya mgambo ikilia kuna jambo, na leo jambo tuko nalo ni aina ya sukari type 2. Now, tumeangazia kisukari cha aina ya kwanza kwa kipindi kilichopita last week Sunday, and there were so many questions. Mambo ulikuwa tunauliza, kwani type 1 na type 2 tofauti ni nini? Je, type 1 inaweza badilika ikakuwa type 2? So today we want to go back first and refresh on type 1, halafu leo tunataka kuangazia aina type 2. I am your host, Dr. Lauren Mengesa, daktari wa kina mama. Na leo on studio I am with Dr. Eric Njenga. Dr. Eric Njenga is an endocrinologist and a consultant physician. He's based at the Aga Khan University Hospital, where he's also a member of faculty. Karibu tena, Daktari Eric Njenga. We are very happy to have you with us today.
Asante sana. Asante sana.
Sawa. So tumekuwa na maswali mengi Wakenya wanauliza, jamani, hii aina ya kwanza ya sukari, aina ya pili na ile sukari ya ujauzito tofauti ni nini? Now last week we discussed type 1 diabetes na tulisema aina ya kisukari, ugonjwa wa kisukari cha aina ya kwanza, huu ni ugonjwa ambao unafanyika bila family history and it's associated sana sana na autoimmune conditions. So ugonjwa huu inamaanisha hauproduce insulin ya kutosha. Yani your pancreas is not producing enough insulin. Na daktari alisisitiza ya kwamba hii aina ya kisukari inatibiwa kwa kutumia insulin peke yake. Hakuna mambo ya kumeza tembe. Yes, kuna mambo ya lifestyle modification, kuangalia chakula, lakini dawa yake ni insulin. Now, kando na hiyo kuna aina type 2. Type 2 ina affect sana sana pia watu wazima zaidi ya watoto, lakini type 2 you're producing insulin but this insulin is not being utilized well by your body. Halafu pia kuna ile aina ya ujauzito. So kulingana na lile discussion tulikuwa nao last week, daktari, we want to just get a little bit of a summary because one of the main things we wanted to look at is tofauti ni gani kati ya type 1 na type 2. Lakini kabla tuanze hii discussion, tunataka kusikiza kidogo recap from last week.
Kuna watu takriban 70% wanatembea duniani na hawajui wako na ugonjwa wa kisukari. Na ugonjwa wa kisukari ndio inachangia sana asilimia kubwa ya vifo duniani kwa sasa, na pia inachangia asilimia kubwa kwa sana magonjwa ambayo tunaita magonjwa yasiyo non-communicable diseases.
Infectious,
Yeah? There are different types of diabetes. Let's start from there. Tuna ugonjwa wa kisukari aina type 1, ugonjwa wa kisukari type 2, and that's type 2 diabetes. So ugonjwa wa kisukari type 1 hiyo inasababishwa na mtoto kuwa na maumbile tofauti, na sasa anapata chembe chembe zinatolewa kwa mwili ambazo zinaenda katika kile kiungo kinachotoa insulin ambacho kinaitwa pancreas ama kongosho kwa Kiswahili. Alafu sasa inaanza kuharibu hizo seli za kongosho. So kwa watoto tumesema ni autoimmune, okay? Lakini kwa type 2 hiyo sasa ni what we call lifestyle diseases, yeah? Kama kilo tumeongeza sana, mambo ya pombe, mambo ya sigara, na pia type 2 tunaona pia inapatikana kwa familia. Na hiyo ni tofauti sana
Kati ya type 1 na type 2.
kutofautisha kati ya type 1 na type 2. Ugonjwa wa kisukari aina type 2, watu wengi saa zingine hawapati dalili. And it's called a silent killer. Lakini kwa watoto hizi dalili ziko. Mtoto sasa haoni vizuri, anachoka sana. Mtoto anapoteza kilo sana. Unapata mtoto amepoteza kama kilo 20 kwa miezi miwili. Infections za mkojo zinakuja sana. So kukula sana. Yeah? Alafu anapata homa sana. Yeah? So hizo kupata fungal infections, unaangalia katikati ya vidole, grades zinaanza kuanguka.
Concentration sio ile
Concentration, sababu sasa ubongo unahitaji sukari kufanya kazi vizuri na kufikiria kwa upesi. Unapata pia hata marks zinaanza kuanguka. So walimu wakiona mtoto anashinda akitoka kwa darasa kwenda kukojoa, ama mtoto anaamka mara nyingi kwa usiku, ama mtoto ambaye kitanda hakuwa anakojoa alafu kwa ghafla ameweza kukojoa kwa kitanda miaka 14, basi hizo ndio dalili za tunaona kwa watoto. Kwa watu wazima vitu zingine, mtu anapata kidonda haiponi. Yeah? Unachoka sana, unashinda na homa, ama unapata candidiasis, hiyo ni unapata discharge kutoka sehemu za siri. Unapata hizo fungal infections sehemu za siri, ukiangalia katikati ya mapaja, vidole vile tumesema. Kile tunachotumia kutibu ugonjwa wa kisukari aina type 1, hakuna dawa nyingine, ni tu insulin, ila insulin, hakuna dawa nyingine.
Ila insulin.
Ugonjwa wa kisukari type 2 tunaweza kutumia tembe, tunaweza kutumia insulin.
Naam, mambo ndo hayo. Now this is your show and we're listening to you. And from your questions last week, we could tell there was still so much to unpack on this discussion. Now please talk to us on our SMS lines 22422. Engage us on our socials at #UlizaDaktari and on Daktari_Mengesa. Now, today we have a few questions which we want to just start with, just to first get into the groove of things. Now, Daktari, maswali alikuwa anauliza mambo kama haya. Tofauti kati ya diabetes type 1 na type 2 ni nini? Na kuna wale watu ambao walikuwa wanafikiria kwamba unaweza kuwa na type 1 ukiwa mdogo, alafu baadaye ukikuwa mkubwa, it grows up and becomes type 2.
Yes.
So what is the difference between type 1 and type 2?
So very important. So type 1 diabetes, vile tulivyosema, kuna chembe chembe kwa mwili. Hizi ni chembe chembe ambazo zinaweza, kuna kongosho, pancreas. So chembe chembe hizi zinaweza kwenda kwa kuleta madhara kwa kiungo kinaitwa kongosho. Hii ndio inatoa insulini kwa mwili. So watu ambao kuna ugonjwa wa type 1 diabetes wako na hizi chembe chembe na ni maumbile, genetics. So hizi chembe chembe zinaharibu kongosho, hawezi toa insulini kwa mwili, na hiyo insulini ni muhimu sana kusababisha sukari kuhama kutoka damu hadi kwa seli.
Tosha.
Okay? Na hiyo ni maumbile na inapatikana kwa watoto na tunasema hadi miaka 20. Na ugonjwa wa kisukari aina ya type 2 inapatikana sasa kwa watu wakubwa sasa. Na hii ni what we call lifestyle diseases. Uzito, especially what we call central obesity, mambo ya pombe, sigara, na pia kama kuna mtu kwa familia yako ambayo ako na sukari. So tuseme hivi, mzazi mmoja ako na ugonjwa wa kisukari. So hatari yako ya kupata ugonjwa wa kisukari ni robo, 25%. Ukiwa na wazazi wawili ambao wako na ugonjwa wa kisukari, hatari yako inakuwa ni asilimia 50.
50, 50%.
Okay? Ukiwa na wazazi wawili na pia ndugu mmoja ambao wako na ugonjwa wa kisukari, inazidi inakuwa asilimia 75.
75, 75%, yeah.
Unaona? So hiyo ndio tofauti. So ugonjwa wa kisukari aina type 1 kwa watoto, autoimmune, sababu ya chembe chembe zinaoleta madhara kwa kongosho ambayo inatoa insulini. Ugonjwa type 2 inapatikana kuhusu lifestyle diseases. Uzito inachangia pakubwa sana, na siku hizi tunaona shida ya uzito inaanza kutoka utotoni.
Yes.
So what we call pediatric obesity ni shida kubwa sana.
Childhood obesity. Naam.
Na in fact kwa dunia sasa tunasema karibu takriban asilimia 50 ya watoto wako na shida ya uzito, yani obesity, pediatric obesity. So inamaanisha siku hizi tunaona ugonjwa wa kisukari inakuja mapema.
Mapema.
So zamani tulikuwa tunasema ugonjwa wa kisukari watu wanapata wakiwa miaka 50, miaka 60, uzeeni.
Uzeeni.
Lakini kwa sasa hata miaka 30 tunaona watu ambao wanakuja katika kliniki wako na ugonjwa wa kisukari na zinaambatana na ugonjwa wa pressure, hypertension. Hizo mbili zinaambatana pamoja. Yes.
Okay.
So ukiwa na ugonjwa wa kisukari type 1, kwa swali lako, hiyo inabaki maishani yako.
Type 1.
Type 1. Type 1 tumesema lazima tumie insulini.
Lazima tumie insulin.
Wanajidunga, hakuna tembe, na hiyo haibadiliki kuwa type 2. Ukiwa na type 1 ni sababu ya maumbile, na hao wanabaki na hiyo condition na lazima watumie insulin maisha yao yote.
Wewe ni type 1.
Yes.
Okay. That ties into a question ambayo iliulizwa, mtu alikuwa anauliza niko I am type 1 na anatumia Nogluc. Nogluc ni tembe ya kumeza.
Yes, ni tembe, yeah.
So anauliza je, ako sawa? So is it a case of a misdiagnosis of the type, ama pengine mgonjwa hakuelewa kama ni type 1 ama type 2?
Ako na miaka ngapi? Miaka ngapi?
Hakusema miaka, lakini alisema tu type 1.
So kila mtu ambaye ako na ugonjwa wa kisukari aina ya type 1 lazima atumie insulini. Okay? So hatutumii tembe kabisa katika ugonjwa wa type 1.
Type 1.
Okay? Lazima utumie insulin. So Nogluc pia hata kwa ugonjwa wa kisukari aina type 2 ni dawa ambayo tunajaribu kutoa kutoka registry ya madawa hata kwa Ministry of Health. Yeah? So kwa sasa tuko na dawa mpya ambazo zimekuja. Sasa tuko na companies kama local companies, Cosmos dawa ambao wana hizi dawa za aina ya kisukari ya type 2 zinatengenezwa hapa Kenya. Okay? So yes.
Daktari, kidogo tuna simu, wacha tupokee simu alafu turejee.
So kuna dawa mpya tunatumia. Yes.
Aha, sawa sawa. Elijah, hello.
Hello?
Hello Elijah, karibu uliza daktari.
Sawa.
Halo.
Hello, tunakusikiza.
Na unaongea na Bwana Maina Elijah kutoka Nyamaiya. Nilikuwa nauliza
Yes. Elijah, hello.
Ilikuwa ya wazee. Lakini siku hizi unapata mpaka mtoto kama kuna miaka 2 ako na hiyo ugonjwa. Shida ni gani?
Ehe, daktari anazungumzia pale pale, anasema alikuwa anafikiria ugonjwa huu ni wa wazee. Just what you've said right now. Lakini saizi anaona pia kuna watoto wadogo ambao wanapata ugonjwa huu. Shida ni gani?
Yes. So watu ambao wako na miaka 20 na chini, ukipatikana na ugonjwa wa kisukari aina ya type 1, hiyo inaanza kutoka so mtoto akishazalishwa, inaanza kutoka miezi 6 hadi miaka 20. Hapo ndio unaona kuna peak mbili. Ukiwa kati ya miaka 3 hadi 7, peak ya pili ni ukiwa kati ya miaka 10 hadi miaka 14. Hiyo inaitwa type 1 diabetes, aina ya kisukari type 1.
Type 1.
Na hiyo tulisema ni shida ya maumbile, genetics. So ugonjwa wa kisukari type 2 inapatikana katika watu wazima.
Hello.
So kwa watoto hakuna hiyo ndio difference kubwa kabisa. Sababu kwa watoto tunatumia insulini, watu wakubwa kuna mbinu tofauti za kutibu. Tunatumia insulini, kuna tembe pia tunatumia, na pia tembe pamoja na insulini zinatumia pamoja. Okay?
Aha.
So kama ni mtoto, kama vile alikuwa anapiga simu anasema kama ni mtoto wa miaka 2, hiyo ni ugonjwa wa kisukari aina ya type 2 na ni sababu ya maumbile.
Ni sababu Type 1.
Ya type 1.
Aha.
Type 1 ni sababu ya maumbile. Na kitu kingine muhimu sana, kuna watu wanafikiri hawa watoto wanapata ugonjwa wa kisukari aina ya type 1 sababu ni walikula sukari nyingi ama ni sababu ya soda ama vitu nyingi.
Aha.
Si sababu ya chakula, ni sababu ya maumbile.
Ni maumbile. Kuna swali daktari mtu anauliza, atajuaje kama mtoto wake ule mdogo kabisa, 1 year, 2 years, kama ana ugonjwa wa kisukari?
Okay?
What will the symptoms be?
So tulisema hivi, so mtoto kupoteza kilo kwa haraka. Unapata mtoto amepoteza kilo kama kilo 10 kwa miezi 2, number 1. Unapata pia infections kama za mkojo, fungal infections. Mtoto pia miaka 2 ako na shida ya hata pia inaita milestones. Vile mtoto anafaa kukua, inaitwa milestones.
Hapa hafikishi.
Hafikishi milestones zake vizuri, okay? So unapata hiyo ndio shida ina. So mtoto hakui vizuri, milestones haziendelei vizuri, so anapata infection sana sana.
Hakui vizuri. Aha.
Unapata pia sukari ikiwa juu sana, hata pia ikiwa juu sana atapata, unaona anapoteza fahamu, alafu anapelekwa hospitali, anapata sukari iko juu sana.
Juu.
Yes.
Tuna call pia. Hello. Hello Diana.
Hello. Ninapiga kutoka Eldoret
Karibu sana kutoka Eldoret, Diana.
na kuna mtu alikuwa diagnosed 38 male, 11.6,
Diana ni mtoto wako na 8 months.
No, 8, 38 years
Oh, 38 years. Aha. Sukari ilikuwa 11.6.
male,
Aha.
lakini hajatumia dawa yoyote, but he had all the signs of type 2.
Okay, so swali lako Diana.
What can happen to this person? Can it go away with change of diet ama lazima atumie dawa?
Asante Diana kwa swali lako. Now Doc, before we get into the question, I would like you to comment on the symptoms because amesema alikuwa na dalili zote za type 2.
Okay.
So symptoms ni nini? Alafu kidogo kama mtu akiwa na sukari ikiwa juu na asipotibiwa, what can happen?
So kitu ya kwanza, kumbuka diabetes na ugonjwa wa hypertension, they are called silent killers, number one. Sababu hizi so ugonjwa wa kisukari na ugonjwa wa pressure mara nyingi hazina dalili kwa watu wazima. So unaweza tembea duniani, nilisema last week, takriban asilimia watu 70% wanaishi na ugonjwa wa kisukari na hawajui na ugonjwa wa kisukari.
Yes. Hawajui.
Unaweza kuwa na sukari ya 15, 16 hadi 30, hauhisi kitu mwilini.
So first thing, kwa watu wazima, ugonjwa wa kisukari most times haina dalili.
So tusingoje dalili.
Usingoje dalili, ndio nasema.
Tusingoje dalili. Aha.
So ukiwa na hatari yote katika tuseme familia yako, uko na mzazi ako na ugonjwa wa kisukari, uko na dada ako na ugonjwa wa kisukari, upime kwanza.
Unajua kwa familia. Sukari.
Okay? So sukari ambao ni watu ambao hawana kisukari, ukiamka asubuhi bado ushakaa masaa at least 8 baada hujakula kitu yote, sukari yako asubuhi inafaa kuwa kati ya 4 hadi 5.5. Okay? Ukishakula baada ya masaa 2 sukari yako inafaa kuwa hadi ya 4 hadi 8.
So inapasa ikuwe inaenda ikishuka.
Yes, ikishuka. So 8 lakini ni 7.8. Lakini ndio tuweze kukumbuka tuseme 4 hadi 8. Okay?
Sawa sawa. So tunasema kwamba
So sukari ikifika ikizidi 11.1, 11.1, hiyo ni ugonjwa wa kisukari.
definitely there's diabetes. Lazima.
So wakati wote ukipima sukari na iko imezidisha 11.1, kuna sukari.
Kuna sukari pale. Sawa.
Ukiamka asubuhi na sukari yako imezidi 7, una ugonjwa wa kisukari. Okay?
Daktari, kwamba usitie kusita tu pale.
Yes.
Now, stay where you are, don't go anywhere. After the break, we're coming back to look into the complications. Diana ameuliza, what can happen if we don't treat diabetes? After the break. Okay.
Great ya mites gotta hack it. Na spread bread pate nguvu gotta pack it. Napaka nywele design ya mokoro. Blue Band. Juni natural coco, 5 vitamins una grow plus ni tamu na ni One by one tuna flow with the energy. Dance to the beat, feel the adrenaline. Vibes ni polite, polite. Step into the motion. Tuna hack snack na ki Blue Band choco for your growth. Juni.
Namna unaona hayo maji yakitiririka kwa raha ni kutokana na nguvu ya sola. Unahitaji tu miale ya jua upate nguvu hii ya kuleta maji shambani kwako na hata nyumbani. Tutazungumza na mtu ambaye tayari ana sola kule shambani kwake, anafanya namna gani, aliweka namna gani na maji anayapata namna gani. Twende pamoja upate kusoma na sisi.
Kenya's Gold, Monday to Friday from 6 to 7 p.m.
Get business credit card from Cooperative Bank and pay for business stock and supplies on credit instead of using your own money. You can make payments in Kenya, abroad and online.
Not all serums are as fast at reducing dark marks. Choose Garnier Even and Matte Vitamin C Booster Serum, #1 worldwide. Our highest concentration of brightening actives to reduce dark marks faster. Clinically proven, minus 66% dark marks. Get even brighter skin from day 6. Choose Garnier Even and Matte Vitamin C Booster Serum. 500,000 5-star reviews by Garnier Naturally.
Welcome to Simba City, an exclusive land investment opportunity by KCB Bank. Strategically located along Mombasa Road near Daystar University, next to Green Park Estate, just 25 minutes from Nairobi CBD. Limited commercial and residential plots are available starting from 1.8 million shillings for 40 by 80. Financing available from KCB Bank. Own a piece of Simba City and enjoy the breathtaking views of Lukenya Hills. Visit our site office or call us on 0743 666 000 or 0758 000 555. Simba City, the ultimate address for business and fine living. KCB Bank, regulated by the Central Bank of Kenya.
Let's go to Vietnam. Join View Travel's group trip from September 5th to 12th, 2025, starting from $2,286 per person sharing. Experience 7-night stay with breakfast, overnight cruise on Halong Bay, Golden Bridge Walk and Bana Hills Cable Car, Mekong Delta and boat cruise. Explore ancient cities, caves and temples, traditional basket boat ride, Ben Thanh market shopping. Secure your spot today. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover.
Ha. Sikia, ni juu, ni juu, ni juu, ni juicy. Flavor zote tamu tena fruity. Yum, yum, yummy na flow kama maji juu ni tamu kama asali. Ah, juu, ni juu, ni juu, ni juicy. Are you bored? Kuna vitu zinakuudhi, usijali my bro, hebu kama taka juicy juni.
But what exactly is Koro?
I just received my cash from Koro. Just quick and easy. Nimechanuka.
The euphoria around town is crazy. Download Koro and say hello to easy lending.
Thank you so much for staying tuned. Now we are back with Diana's question and we want to look into the complications of diabetes type 2. Now, Dr. Eric, what can happen? Umepata sukari, umesema ukiamka sukari isipite 7. Ukiwa ushakula 2 hours isipite 11.1.
Yes.
That is diabetes type 2. So if it goes untreated, yani tusipotibu diabetes, complications zaweza kwa nini? Ama kwa wale ambao wanatibiwa lakini they are not well controlled. So wako na dawa hawatumii vizuri, dawa haitoshi, shida zaweza kuwa zipi?
So kitu ya kwanza, mtu ambaye ako na ugonjwa wa kisukari aina ya type 1 ama type 2 ama ya ujauzito, lazima aone daktari ujauzito kila mwezi. Ukiwa na ugonjwa wa kisukari aina ya type 1 ama type 2, tunasema at least kila mwaka baada ya miezi 3 uone daktari wako.
Mara
Kama uko na ugonjwa wa kisukari aina ya type 2, tuseme at least uone daktari wako mara mbili kwa mwaka.
Kwa mwaka.
So kitu moja muhimu, lazima uonekane daktari, na pia na daktari wa macho, sababu ugonjwa wa kisukari inachangia pakubwa katika shida ya macho.
Yes. Shida za macho.
So kila mwaka lazima uone daktari wa macho, pia daktari wa meno pia, sababu ugonjwa wa kisukari inaleta shida ya meno, gingivitis. So lazima pia waonekane. Oral health is very important kwa setting ya ugonjwa wa kisukari aina type 1 ama type 2. Okay? So shida ni nini? So ugonjwa wa kisukari inaleta shida katika viungo za mwili. So kwa kwanza tunasema kuna complications, tuseme ugonjwa wa kiharusi, stroke, number 1. Number 2, mshtuko wa moyo, heart attacks, ama moyo kufeli, okay?
Heart attack.
Heart failure. Pia rhythm ya moyo pia inaweza sumbuliwa na ugonjwa wa kisukari, so arrhythmias pia. Na pia sukari pia ikianguka sana inaweza leta hizi complications. Stroke, ugonjwa wa kiharusi, mshtuko wa moyo na pia shida ya rhythm ya moyo pia. Okay? Lakini pia ugonjwa wa kisukari pia inasababisha shida kwa miguu.
Yes.
So tukiangalia kuna mkusanyiko wa taratibu inaitwa atherosclerosis. So mkusanyiko wa taratibu inamaanisha kuna plaque ama kolesteroli ambayo inalainisha mishipa.
Zile vessels, yes.
So inasababisha hizi mishipa so kuta zao zinakuwa na kolesteroli nyingi sana, zinakuwa nyembamba sana.
So hazipitishi damu vile inafaa.
So damu haiwezi kutiririka vile inafaa kutiririka katika kwa mwili. Na damu inafaa kuenea sehemu zote za mwili, ndio seli zote za mwili zipate damu. So ukishaona shida hii, kwa mfano kwa miguu, kama tuko na shida ya mtiririko kwa mishipa ya miguu, basi unapata shida ya rangi ya ngozi ya miguu inaweza kubadilika.
Damu kwenda kwa miguu. Yes. Diabetic foot.
Unapata inakuwa nyeusi, inapata amputation saa zingine. So inapata shida za So shida ya damu, shida za damu kutiririka sehemu za miguu inakuwa shida. Unapata mtu anakuja na mguu iko nyeusi na lazima afanywe ile inaitwa amputation.
Unaweza tupa just a bit about foot care in diabetes?
Foot care.
Maanake it's very important.
Yes.
Ehe, mambo ya kuzingatia when it comes to foot care for
So watu ambao wako na ugonjwa wa kisukari lazima so first thing waangalie katikati ya vidole, sababu fungal infections zinapatikana sana katikati ya vidole.
Zapenda
Wakioga asubuhi na jioni, lazima wahakikishe wanakausha katikati ya vidole, sababu hapo ndio tunapata fungal infections sana.
It should be dry.
Pia kucha pia zinapata fungal infection, tunaita onychomycosis. So lazima waangalie kucha zao katikati ya vidole. Alafu pia wale ambao wamezeeka, lazima watu wao caregivers, wale ambao wanawatunza waangalie miguu yao vizuri sana, kuhakikisha miguu yao haijabadilika rangi.
Wawasaidie
Wanaangalia katikati ya vidole, wanaangalia kwa kucha kuhakikisha hakuna complications za kisukari. Ugonjwa wa kisukari pia inaleta shida kwa figo. So takriban asilimia tuseme 60 ya watu ambao wako kwa shida ya figo wanapata dialysis, kuoshwa damu.
Kuoshwa damu.
Watu wengi sana wako na ugonjwa wa kisukari. So pia inachangia pakubwa katika ugonjwa wa figo na watu wengi ambao wanapata transplant na kuoshwa damu.
Wagonjwa wa Sawa sawa.
Yes.
Now we have a call all the way from Kapsabet. Hello, Kipkosgei.
Hello, uliza daktari.
Hello, uliza daktari. Karibu sana Kipkosgei.
Yes, this is Darius Kipkosgei from Kapsabet.
Karibu, swali lako.
Huwa anasema kwamba mtu ambaye ako na ugonjwa la kisukari akipata injury, tuseme kama ameumia, huwa hiyo kidonda huwa inachukua muda kupona. So tatizo huwa ni gani?
Kweli kweli,
Nini ndio huwa inafanya hiyo kidonda ichukue muda kupona?
swali bora kabisa Kipkosgei, daktari.
Hiyo ni swali nzuri kabisa. So watu ambao wako na ugonjwa wa kisukari, either aina type 1 ama type 2.
Yes.
So kama sukari haiko katika ile target tunataka. Tulisema target, ukiwa na ugonjwa wa kisukari, ukiamka asubuhi, sukari lazima ikuwe kati ya 4 hadi 5.5. Ukiwa na ugonjwa wa kisukari, baada ya kula, tulisema hadi ya range ni 4 hadi 7.8 ama 8. So ugonjwa wa kisukari iko na shida kubwa kuhusu vidonda. So kama uko na ugonjwa wa kisukari, tunapata zile cells na hormones ambao cells na pia what we call hormones or cytokines ambao zinasaidia vidonda kupona ziko na shida kwa ugonjwa wa kisukari. So vidonda zinachukua muda mrefu kupona.
Kupona. Na pia umeangazia the vessels pia, the way they're thinning, blood supply.
Na vessels pia. So supply of nutrients, glucose, oxygen iko na shida. Na ni muhimu sana tuelewe hivi. So vidonda kwa watu ambao wako na ugonjwa wa kisukari, hata hiyo ni dalili pia. Ukiona unapata kidonda na haiponi, inachukua muda mrefu kupona, basi hiyo ni dalili moja ya ugonjwa wa kisukari.
Hakiponi. Ugonjwa wa kisukari.
Na watu ambao wako na ugonjwa wa kisukari pia wakienda kufanyiwa upasuaji, surgery, lazima tuhakikishe number one, wameona daktari ambao at least amehakikisha sukari yao iko katika hizi range ambao tunataka kabla hawajaenda kufanyiwa upasuaji, ili kidonda kipone haraka.
Na mengi. Ili kidonda kipone kwa haraka. Alright, we have another call, Daktari, kutoka Jiji, Jacqueline.
Yes.
Hello. Ah, sawa. Haya, tutamtafuta Jacqueline baada the break. Thank you so much for joining us. Please keep talking to us on 22422 and give us your names. We'd like to know who's sending in the SMSs and questions on our socials at Daktari_Mengesa and Uliza Daktari. See you after the break.
When I have back pain, I reach for
1.7 liters at 2,599 shillings. Yetu tisa wako milele.
Now, welcome back.
Sasa mimi kama daktari wa kina mama hakuna vile nitakosa kuzungumzia kina mama na ugonjwa wa kisukari. Now when we talk about diabetes type 2 and complications for pregnant women, ni muhimu kabla ya kushika mimba, hata kabla ya kuanza hiyo process, you need to see your doctor, na inabidi tuangalie kipimo kinachoitwa HbA1c. And this needs to be below 6.5 before you conceive. Tuna swali kinauliza kama una diabetes type 2, can you get pregnant? So yes, you can get pregnant, but before that lazima tu control sukari, tuhakikishe iko sawa. Why? Kwa sababu ukipata mimba kama sukari yako haiko well controlled, there's a risk of complications to your baby. Kuna uwezekano wa kupata mtoto ambaye ana malformations ambazo zinaweza kuwa za moyo, spinal complications and a lot of other things including miscarriages. Now, kuendelea na discussion ya complications, daktari, this is May, and in May tunaangazia mental health. Tell us something about mental health and diabetes. What is the impact of diabetes on mental health? And what are the places where patients can get support, wale ambao wanadeal na ugonjwa huu?
Yeah. So kile tunaona ugonjwa wa kisukari aina type 1 ama type 2, depression is very common. So takriban asilimia 30 hadi 50 ya watu wanaougua ugonjwa wa kisukari aina type 1 ama type 2 wako na depression. First thing. So lazima mtu akuja kwa kliniki yangu ama kliniki yote ambayo anaugua ugonjwa wa kisukari, lazima tufanye a score for depression. Na kuna very simplified scores naitwa Beck's criteria kama tunatumia kwa kliniki, ambao tunaangalia kama mtu huyu ako na shida depression, sababu kutoka mwanzoni wa ugonjwa wa kisukari kugunduliwa, unafuatilia huyu mgonjwa pia, unafanya wakati unamwona mara ya kwanza kwa kliniki, na pia kila miezi 6 anakuja kwa kliniki, lazima urudie hiyo score because it's very prevalent. Watu ambao wako na ugonjwa wa kisukari, depression ama diabetic distress, na new term, inapatikana kwa hao wanaougua ugonjwa wa kisukari. Na ni similar tu kwa magonjwa yote ambao ni chronic, okay? So kama ugonjwa wa heart failure for example, ugonjwa wa figo pia, unapata depression inapatikana sana sana kwa hao watu wanapata hii ugonjwa. Sababu hii ni ugonjwa unaishi nao maisha yako mpaka mwishoni. So na kitu ya kwanza, wanakuja mara ya kwanza, unafanya vipimo zote, unaangalia viungo vyote, una screen for kama kuna shida ya figo, shida ya cholesterol, uric acid, lakini lazima uangalie, check a score for depression. Na kuna very simple cards hata watu wanaweza jaza wakingojea kuna daktari ambao wanajaza, alafu wakikuja kwa kliniki yangu ama kliniki yote ya sukari, wanaangalia, naangalia kama daktari, naangalia huyu ako na shida ya depression ama ako na hiyo shida.
Self
Ukipata kuna shida hiyo depression, please unafanya kazi na psychiatrist. So refer mgonjwa pia, ukimtibu ugonjwa wa kisukari pia umrefer kwa psychiatrist, sababu ni muhimu sana, sababu mtu ambaye ako na shida ya depression na diabetes hatachukua dawa zake vile anavyofaa kuchukua.
A psychiatrist.
So lazima uaddress hiyo shida ya depression, sababu ni muhimu sana, muhimu sana.
Pale pale kwa diabetic distress, jambo lingine ambalo linaleta distress, nguvu za kiume na ugonjwa wa kisukari, uhusiano.
Yes. So wanaume wanaokuja katika kliniki lazima waulize mambo ya nguvu za kiume. So nguvu za kiume ni kitu muhimu sana kuuliza kwa mwanaume. Na wakati mwingi unapata wagonjwa wanaougua ugonjwa wa kisukari kama daktari, unapata labda ni baba yako, lakini wewe kama mtoto wako umemleta kwa clinic. So saa zingine tunasema wacha niongee na baba yako ama baba yako kwa kando. So nguvu za kiume ni kitu kikubwa sana ambao tunapata kwa wagonjwa wanaougua kisukari aina type 1 wakiwa kubwa ama aina type 2. Lakini kuna madawa tunatumia za kusaidia.
Za kusaidia. Naam.
So mara kitu ya kwanza tunahakikisha sukari iko kwa target ambao inafaa kuwa. Asubuhi tulisema 4 hadi 7, baada ya kula masaa 2 4 hadi 8. Lakini kuna dawa tunatumia. Dawa inaitwa tadalafil, kuna dawa tunatumia sildenafil, tadalafil.
Sawa sawa.
So hizi ziko hapa Kenya na pia zinatengenezwa hata hapa Kenya.
Na zinapatikana kwa urahisi.
Na pia bei imepungua sasa.
So what I'm hearing, daktari, is ugonjwa wa kisukari, when it is well controlled, mgonjwa ako sawa.
Yes. Yes.
The bed can still shake.
Yes.
Sawa sawa, maswali yako hapa. Clinton wa Malinda anauliza, "Hi doctor." Amesema nowadays diabetes inakuja mapema than hapo nyuma. So why does this happen? To control it ni kwamba tupunguze utumizi wa sukari ama ni nini ambacho kinaweza fanywa? Jethro anauliza, "Hello daktari, if any of my parents had diabetes after we were born, does this still increase the risk factors?" Joy, "Hello daktari, I am Joy. I was removed about 70% of the pancreas due to cancer. I got diabetes immediately. Is it type 1 or is it type 2? I was not diabetic before this."
That's a good.
That's a very interesting question, Daktari. Joseph from Kitengela is asking, how do you deal with the urinary tract infections in diabetes management? Anonymous. Haya, hajasema jina lakini anasema my niece ako na diabetes. Yeye hujidunga, but my worry is she gets infections so many times, which is very worrying. She becomes very weak. How can we prevent these infections? And she is 11 years old. Kuna swali hapa from Paul Mwasiga. Anasema ni mambo gani unaweza fanya ama unaweza zingatia ndiposa usipate huu ugonjwa wa kisukari?
Okay.
Over to you.
Good. So swali muhimu sana nitaanza nao. So kama huyu mtu ambayo alikuwa na cancer of the pancreas, akafanyia operation, alafu akatoa 70% of the pancreas.
Wakafanya operation, upasuaji.
So hiyo si type 1 ama type 2. So kuna what we call secondary diabetes.
Aha.
So remember, kongosho ndio inatoa insulini. So ukiwa na shida yote ambayo inaleta madhara kwa kongosho, inaweza kuwa ni dawa kama kuna dawa za HIV for example tulikuwa tunatumia huko zamani, ziko na shida ya pancreatitis. Okay? Pili, pombe pia. Hiyo pia iko na shida kubwa kuleta shida ya kongosho, pancreatitis. It's called secondary pancreatitis. So you have diabetes secondary to pancreatitis. So pia mtu ambaye ako na cancer ya pancreas ikitolewa, kumbuka kongosho iko na cells aina mbili.
Aha.
Kuna zile zinaitwa alpha cells na beta cells.
And beta, yes.
So beta cells ndio zinatoa insulini. So pancreas ikitolewa 70% kama vile ameuliza, kumbuka hapo seli za kongosho pia ndio zinatoa insulini.
Ile mgonjwa wetu, aha.
So hiyo itaitwa secondary pancreatitis sababu amefanyiwa upasuaji kwa kongosho. Okay? So hiyo ni inaitwa secondary diabetes sababu ya shida ya kongosho.
So itatibiwa aje? Is it on the insulin side ama ni tembe?
So what most times kuna dawa zingine za tunatumia za tembe tuta avoid katika hiyo mtu ambaye ako na shida ya pancreatitis ama amefanyiwa surgery ya pancreatitis. So most times utaangalia zile dawa za kumeza, kuna zingine hatutumii. Okay? So tuseme dawa kama tunaita DPP-4 inhibitors for example, hatutumii kwa watu ambao wako na shida ya kongosho. Lakini unatumia insulini, kuna dawa zingine kama metformin, inaitwa Glucophage kwa market tunatumia, lakini tunatumia insulini mara nyingi katika hiyo kisa kama hicho.
Okay.
So kitu kingine nimeona swali lingine kuhusu mtoto ambaye ako miaka 11 anapata frequent infections.
Infections. Na tayari anajidunga dawa, meaning she's on insulin.
Yes.
Aha.
So hapo kitu ambayo ni muhimu kuhakikisha kama anajidunga insulini ni sukari yake iko kwa hiyo target tunataka.
So pengine dosage might be the problem.
So labda anadunga lakini dose ya insulin haitoshi, so hatupati zile targets.
Haitoshi. So it's not controlled.
So kila mtu anatumia tembe za kumeza kutibu ugonjwa wa kisukari ama anatumia insulin, lazima uhakikishe target ya sukari asubuhi akiamka asubuhi tumesema 4 hadi 7. Baada ya kula masaa mawili ikuwe 5 hadi 7.
Pale pale kwa hiyo insulin.
Ama maximum wale ambao wako na miaka, wako na shida zingine, tuseme uko na umeelekea kwa miaka ama uko na shida zingine kama stroke, uko na shida ya figo, tunahakikisha sukari at least ikuwe chini ya 10. Lakini wale ambao hawana shida, wale wako na miaka kama 30, 40, tunasema 5 hadi 8 for the targets.
About the insulin. So kuna dosage ambayo pengine inahitaji kuwa adjusted. Lakini kuna shida ambayo nilikuwa naona very commonly, especially nikiwa in the district hospital, about storing this insulin. Maanake tunajua insulin requires a fridge. Na if it's not stored well, then pia unaweza kosa kupata the full benefit of this insulin. Sasa kuna mtu mahali anajiuliza, jamani, sina fridge. Ndio huyu mimi niko na diabetes, kisukari cha aina ya kwanza. How will I store my insulin? Nitafanya nini?
Yes. Hiyo ni swali nzuri sana. So na tunapata, hata mimi napata wagonjwa wanatoka Mandera, Wajir, Garissa, na wanakuja kwa kliniki na wanasema fine, umeniweka kwa insulini, lakini hii insulini itaweza kunisaidia control sukari yangu kama sina fridge. Lakini kile unaweza fanya, unachukua chungu, unaweka tu mchanga, maji kidogo, alafu unaweka insulin hapo.
Pale ndani.
Hiyo chungu itaweza kupreserve your insulin. Tunataka tu ikaribia at least 6 degrees, okay? Lakini chungu na mchanga na maji imetosha. Okay? Kitu kingine muhimu sana ni watu ambao wanasafiri. So kila mtu ambaye ako na ugonjwa wa kisukari aina ya type 1 ama type 2, ukisafiri na unataka kubeba insulin kwa ndege, unaenda Amerikani ama Europa, lazima uhakikishe hiyo insulin unabeba nao kwa hand luggage. So watu wote lazima uchukue barua kutoka daktari wako kusema mimi niko na ugonjwa wa kisukari, sababu iko na sindano. Sindano kwa airport ni shida kubwa.
Haikubaliki, yeah.
So mtu yote ambaye anasafiri, anapanda ndege, lazima ahakikishe amuulize daktari wake, niko na barua ya kusafiri. Na tena anaandika barua kusema mtu huyu anaugua ugonjwa wa kisukari na lazima abebe sindano yake na pia abebe insulini yake katika hand luggage.
Yake.
Sababu ikiwekwa kwa bag, ndege inapopaa.
Haitafai.
So ndege inapopaa huko juu, kumbuka temperature iko very low, negative saa zingine. So hiyo insulin itaharibika. So insulin lazima ifanye kazi ikiwa imewekwa kwa certain temperature ranges. So lazima ikuwe at least 6 degrees, lakini pia ikizidi sana beyond 28, 20 degrees pia inaharibika.
Haya. Now, Daktari, as we wind up.
Yeah. Na kitu ya mwisho pia, insulin ambao haiko kwa fridge inatumika tu kwa siku 30. So ukishatoa insulin kwa fridge na unabeba kwa purse, kwa mfuko, inakaa tu siku 30.
Peke yake.
30 days.
Okay.
After 30 days hiyo insulin haina nguvu.
Itakufai.
Yes.
Sawa. Now, two more questions, Daktari. One about infections and how they can be treated kwa watu, kwa sababu hili neno infections it's come up a lot.
Yes. Yes.
And now just to sum up on prevention, what can we do when it comes to kuzuia ugonjwa huu?
Okay.
So very briefly, 1 minute.
Okay, 1 minute.
Yes, please.
So infections, number one, control sukari yako iwe kwa katika hizo targets. Lazima sukari yako iwe nzuri. So tumesema, nitarudia tena, asubuhi 4 hadi 7, baada ya kula masaa 2 4 hadi 8, ama wale watu ambao wamezidia kwa miaka hadi 10. Okay? Ukipata infection, fungal, whatever, kuna antibiotics unayotumia wakati uko na hiyo infection.
Za kumeza.
So sana sana tunapata flu, common cold, ama unapata fungal infections ama pia infection kwa mkojo.
Za mkojo. Urine infections, yeah.
So unatibu tu hiyo, lakini the most important thing ni kuensure control ya sukari iko kwa targets.
So ukicontrol sukari, the infections are also going to be
Control sukari, infections hakuna shida. Yes. So kuzuia ugonjwa wa sukari. Nimesema angalia hatari yako ya kupata ugonjwa wa kisukari. Okay? Kama uko na mzazi ama sibling akona ugonjwa wa kisukari, kumbuka each tunaita first degree relatives. Mtu wote nyumbani kwako, baba, mama ama ndugu yako akiwa na ugonjwa wa kisukari ama dada, risk ni robo. Ukiwa na watu wawili, risk ni takriban 50%. Okay? So ukijua hivyo, mazoezi, jaribu kufanya mazoezi at least dakika 30 mara 5 kwa wiki, 150 minutes per week. Okay? Chakula pia, so processed foods, jaribu kupunguza carbohydrates, so starchy, so mchele, chapati, mkate, punguza hizo.
Zipunguzwe. Asante.
Kunywa soda, kunywa juice, punguza hizo. Okay? So healthy living, that's a key point. Eat right, exercise, Good mental health, pia kulala. Have enough sleep. Muhimu sana.
Thank you so much. Asante sana Daktari Njenga kwa kukuja na kukuja tena. We are grateful for everything we've learned and we hope that we are going to be eating better, exercising. Just 30 minutes every day, 5 times a week is enough. And we hope that you're going to have a blessed week. See you again next Sunday at 8 p.m. on Uliza Daktari.